Na mambo vipi? Karibu sana kwa ajili ya taarifa muhimu kuihusu Manchester United. Weekend hii siku ya Jumapili ni game kati ya United na Aston Villa, mechi moja ya muhimu kabisa kwa ajili ya mwendelezo mzuri wa Manchester kwa sababu timu imepata momentum, inaonekana timu iko vizuri. Na kwa maelezo ya meneja Erik ten Hag, hii ni game ya fainali kwa sababu kila game wanaocheza sasa hivi ni fainali ili kuweza kutafuta nafasi nne za juu, na ikumbukwe kwamba nafasi nne za juu zitawapeleka United katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, ligi ambayo imeongezewa fungu. Kila anayefuzu kushiriki ligi hii kwa sasa fungu limeongezeka. Kwa hiyo Manchester wanaitafuta nafasi ya nne kwa udi na uvumba, kwa sababu ubingwa ni jambo ambalo la uongo halipo. Taarifa nyingine siku ya leo, taarifa nyingi ambazo nimeziona na kuzifuatilia zinahusu Manchester kujiandaa na dirisha kubwa la usajili, lakini wanatajwa wachezaji wengi wadogo ambao wengi wao wana umri kati ya miaka 17, 18, 19 mpaka 20. Talksport wao wanaripoti Manchester inamwangalia kwa ukaribu Thani Gomes kutoka Brazil ambaye anacheza kwenye klabu ya Palmeiras akiwa na umri wa miaka 18. Wanamtaja wenyewe wa Brazil kama Wonder Kid ambaye pia anawaniwa na vigogo wengi wa soka la Ulaya, Juve, Barca, Chelsea, pia nimeona Real Madrid wanatajwa pia kumwania bwana mdogo Thales kutoka Palmeiras. Kwa hiyo Talksport ameripoti Manchester pia imeweka macho yao kuweza kumpata bwana mdogo huyu. Lakini pia inaelezwa maskauti wanne wako nchini Argentina kwa ajili ya kuwafuatilia nyota wanne wa kandanda ambao wanacheza soka nyumbani kwao Argentina. Kwa taarifa inaeleza kwamba wanatafutwa madogo wanne. Wachezaji hao ni Franco Mastantuono kutoka River Plate ambaye ana miaka 16, huyu ni kiungo, lakini pia anatajwa Ian Subiabre ambaye ana miaka 17, pia anatoka klabu ya River Plate ya moja kati ya vilabu vikubwa nchini Argentina. Lakini anatajwa pia wa kiungo mwingine ni Thomas Palmo ambaye anatoka Independiente, ana umri wa miaka 16. Lakini anatajwa pia mlinzi Aaron Anselmino kutoka Boca Junior mwenye miaka 18. Kwa kuna maskauti wanne wako Argentina wakifanya kazi ya kuangalia mabwana mdogo hawa ambao wanacheza soka kule nchini Argentina. Lakini Metro anaripoti kwamba Manchester pia imepeleka maskauti watatu kwenda kumwangalia bwana Rune Basdadi kutoka klabu ya FC Copenhagen ya pale nchini Denmark. Utakumbuka mechi na Copenhagen bwana mdogo alicheza na umri wa miaka 18. Kwa hiyo kuna maskauti watatu wamekwenda kumwangalia Rooney ili kuweza kuona kama anastahili kucheza. Mpaka sasa katika michuano yote amefunga magoli 11 katika michezo 30 bwana Rooney, ambaye kwa mujibu wa Metro maskauti watatu wanakwenda kumfuatilia kwa ukaribu kabisa mchezaji huyu. Lakini leo kuna taarifa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu imezungumzwa ni kumuhusu Frenkie de Jong, ambaye ni kwamba inaonekana Frenkie de Jong hayuko vizuri na kile ambacho kinaendelea FC Barcelona. Wanasema yuko disappointed, hayuko katika hali nzuri ya kile kukubali kile ambacho kinaendelea Barca. Kwa inawezekana akawa tayari kuondoka mwishoni mwa dirisha hili ambalo tunajua kabisa hata Xavi pia anakuwa anaondoka kwenye klabu. Kwa hiyo Manchester, kwa sababu amekuwa akimhitaji bwana Frenkie de Jong na Ten Hag alifanya naye kazi Ajax, amekuwa akimhitaji kwa hali na mali. Kwa hiyo huenda ikawa ni nafasi nzuri ya Manchester kuweza kumpata Frenkie de Jong kutoka FC Barcelona. Lakini taarifa nyingine ni kwamba kuna klabu mbili kutoka nchini Marekani kwenye ligi ya MLS zinamhitaji John Evans kuweza kujiunga na klabu hizo. Bado haijatajwa sahihi ni klabu gani, lakini ni vilabu viwili kutoka kule nchini Marekani vinamhitaji John Evans. Hizi ni taarifa za wakati huu kuihusu Manchester United.